Kazi.
Sob, drop the beat.
Mambo vipi Tanzania? What's up? I go back by the name Official TBD, almost perfect, totally awesome presenter. Behind the camera niko na director Bubo. Of course ni Kazi Kazi ikiwa ni episode ya 14 ndani ya Boomerang TV. Na leo kamera za Boomerang TV zimetinga katika viwanja vya mawasiliano hapa jijini Dar es Salaam kuja kupiga story na kijana ambaye anajihusisha na uuzaji wa ingredients ambazo zinatumika kwenye mikate, kwenye keki na vitu kama hivyo. So unachotakiwa kufanya ni kustick there till the end of this period ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Big shout out ziende kwa Sodox 69 ambaye yeye anakuuzia pamba kali kabisa, anakuuzia t-shirt, suruali za kike na za kiume, miwani mikali, raba, saa kali. So unachotakiwa kufanya ni kumcheki kwenye akaunti yake ya Instagram, anafahamika kwa jina la Sodox 69. Lakini pia unaweza ukamcheki kwenye mitandao yake mingine ya kijamii, anajulikana kwa jina la Sodox 69, ikiwemo Facebook, Twitter na YouTube. Also unaweza ukampigia simu kwa namba ambazo zinapita hapo kwenye screen yako. Unakuwa umetisha kinoma noma. Yeye anapatikana General Tyre Msasani jijini Dar es Salaam. Bila kupoteza muda, tuenze tukapiga story ili tukajifunze kwa pamoja.
Kazi kazi.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo tutakuja kujifunza ingredients ambazo zinatumika kutengenezea keki pamoja na mkate na vitu vingine kama hivyo. Kushukulia kwangu ni kijana ndo mwalimu wetu leo atakayetupa mafunzo kuhusiana na hizo ingredients. Yeye atatuambia anaitwa nani na baada ya hapo ataanza kutupa maujuzi. Karibu.
Asante sana.
Unaitwa nani kwanza?
Jina langu naitwa Peter Kipemba.
Peter Kipemba, wewe una deal na uuzaji wa ingredients ndio? Sasa tunataka utuambie ingredient ni nini na una deal na ingredient zipi na zipi?
Sasa. Ya, kwa kifupi ingredients kwa Kiswahili ni viambata. Ni vitu ambavyo vinakuwa vinatumika kwenye usindikaji wa vyakula mbalimbali. Sasa kuna ingredients za vyakula na ambazo sio za vyakula, lakini mimi nauza ingredients za vyakula peke yake. Viungo ambavyo vinatumika vinamsaidia mtu anayesindika chakula kuboresha na kusaidia kuhifadhi chakula kisiwahi kuharibika. Yeah.
Okay, vyakula gani, kama vyakula gani na vyakula gani?
Yes, tuna range ya vyakula tu ya product nyingi sana. Kuanzia product za bakery nikimaanisha mkate, keki, biskuti. Kuna bakery nyingine, so bakery sorry, kuna bidhaa nyingine kama za maziwa, yogurt, mtindi. Ya, kuna bidhaa nyingine kama sosi mbalimbali za pilipili, sosi ya nyanya, jam na vyakula vingine vyo kama vya design hiyo.
Okay, basi hapa tuanze kabisa na ingredient za bakery. Uanze kutuambia ingredient moja baada ya nyingine.
Sawa, dukani kwetu tuna ingredients mbalimbali ambazo zitamsaidia mtu wa bakery kuboresha bidhaa zake. Kwa upande wa mkate na mandazi tuna vile vitu vya msingi ambavyo vinahitajika kuanzia kwenye hamira, tuna sasa kwa mfano wanaofanya biashara tuna improver, tuna calcium. Lakini pia tunakuaga na mafuta kupaka kwenye makopo ya mikate. Ya, pia tunakuwa na rangi na ladha mbalimbali kwa ajili ya kuboresha mkate na mandazi kwa ujumla. Yes.
Okay. Hapa mezani kwako kuna vitu vingi, kwa hiyo tungeomba utuelezee kimoja baada ya kingine na kazi yake.
Kwa kwanza kuna hiki kitu nimeshika mkononi, inaitwa Bread Improver. Ni bidhaa ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kuboresha unga wa ngano unaotumika kutengeneza mkate na mandazi. Hii inatumika kwa wanaofanya biashara kwa ajili ya kupata, tunasema consistency, yani uzalishaji wake uwe ni ule ambao hautakuwa na changamoto kama kushuka mkate kwenye oven au kupata ujazo hafifu. Kwa hiyo kwa wanaofanya biashara huwa ni lazima kuweka improver kusaidia mkate kujaa vizuri, kuwa na sponge nzuri kwa ndani, kujaa, kupata rangi nzuri. Ya, lakini pia kuongeza ukubwa. Napenda kama ni andazi au mkate uonekane na umbo kubwa, tunatumia improver. Yes. Lakini pia tunakuwaga na dawa za kuzuia mikate na mandazi kuharibika, inaitwa calcium.
Pia tunakuwa na hamira ambayo kazi ya hamira ni kuumua. Kazi ya hamira ni kutengeneza gesi kwenye mkate au andazi ili kupata ule ukubwa, ule lijae liumuke na kuongeza ile ladha ya mkate ambao unaisikia. Ndio. Na vitu vingine ni kama rangi ambazo kazi yake ni kuongeza tu muonekano mzuri. Ladha, tuna ladha kama ladha za maziwa, ladha za chocolate, kuna ladha ya bata na ladha nyingine mbalimbali kwa ajili ya tu ya kuongeza uhalisia wa kitu. Yes.
Na hiki kidumu kazi yake ni nini?
Hiki hapa, hii ni vanilla. Vanilla ni essence, ni ladha, ni artificial, like iliyotengenezwa. Vanilla hutumika kuongeza ladha ya chakula. Kwa hiyo zinatumika kwenye vyakula vya aina mbalimbali. Kwenye mikate sio sana, lakini kwenye mandazi inatumika, kwenye keki inatumika. Na kwenye keki kuna bidhaa nyingine nyingi ambazo zinatumika ambazo tuko nazo hapa. Naweza nikaelezea pia kuna kitu kinaitwa cake gel. Cake gel ni bidhaa ambayo sio common sana, lakini inatumika kwa watu wanaofanya biashara ya keki. Na hii keki hutumika hasa kwenye recipe za sponge. Recipe za sponge ni keki ambazo hazitumii margarine. Margarine ni kama siagi. Hizi ni keki ambazo kidogo bei zake zinakuwa ni nafuu, na ni keki ambayo unaweza ukaiuza hata kwa bei ya nafuu hata shilingi 200 au 500 na bado ukapata faida. Sasa zile keki hutumia cake gel au wengine wanasema cake improver. Sasa cake improver ziko za aina mbalimbali, lakini kuna mojawapo ambayo inapatikana kwetu hapa, ni nzuri sana na inamsaidia mjasiriamali kupunguza gharama za uzalishaji wa keki na angalau kupata faida. Kulinganisha siku hizi vitu vimepanda sana bei. Mafuta yako bei juu, unga uko bei juu, mayai yako bei juu, kila kitu. Sukari iko juu sana. Kwa hiyo unapokuona hii hapa ukapata recipe yake ya sponge, inakurahisishia sana kupunguza gharama za uzalishaji na namna yake ya kutumia ni rahisi sana. Yes, lakini pia tunakuaga na baking powder. Kama hii ni baking powder ya kampuni ya South Bakers. Ni baking powder iko kwenye uwezo jazo wa kilo 1. Lakini pia ni nzuri kwa matumizi ya bakery. Na kazi kubwa baking powder ni kitu cha kuongeza ukubwa. Wanasema leavening agent kwa ajili ya kuumua. Sasa hii sio hamira. Baking powder na hamira ni vitu tofauti. Baking powder ni wanasema ni chemical leavening, yani yenyewe inafanya kazi kwa reaction za kikemikali, lakini hamira ni inafanya kazi kwa sababu hamira ni viumbe hai, wale ni wadudu ambao wana uwezo wa kula kutumia sukari iliyoko kwenye mkate, kwenye ule unga kutengeneza gesi. Kwa hiyo baking powder hutumika kwenye keki, hamira hutumika kwenye mikate. Yes.
Okay, umeelezea vitu vingi sana, lakini
Kwa upande wa bakery peke yake. Hiyo ni upande wa vitu vya bakery. Lakini pia tuna bidhaa nyingine kwa ajili ya vitu vingine tofauti na bakery. Tuna samahani.
ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ilikuwa ni upande wa bakery. Sasa ataenda kutuelezea vitu ambavyo vinahitajika katika kutengeneza vitu ambavyo tofauti na bakery. Hem, tumsikilize.
Sawa. Pia tuna bidhaa nyingine kwa ajili ya kutengenezea yogurt. Yogurt na mtindi. Yogurt ni maziwa ambayo yamelala, tuseme yamechacha. Lakini siku hizi kuna namna nzuri ya kitaalamu ya kutengeneza maziwa hayo. Ile kizamani nyumbani zamani tulikuwa tunaacha tu maziwa ndani, alafu kesho unakuta ni yamekuwa mtindi. Lakini siku hizi haiwi hivyo. Kuna vitu maalum ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutengeneza maziwa mtindi na yogurt. Kwa hiyo kuna bakteria maalum ambao wametunzwa, wamevunwa kitaalamu, ambao wanaitwa starter culture kwa Kiingereza au kimea, kwa ajili ya kuchachua maziwa. Na hapa nimeshikilia hiki. Hii inaitwa starter culture. Imeandikwa Yoba, kampuni ya Yoba. Starter culture kazi yake kubwa ni kuchachua maziwa kutoka kwa maziwa kawaida fresh kuwa yogurt. Hii ni maalum kwa ajili ya yogurt. Nitaonesha nyingine ambayo inachachua maziwa kuwa mtindi. Kuna hiki kitu. Hii pia inachachua maziwa kuwa mtindi. Tofauti ya yogurt na mtindi iko hivi. Mtindi kwanza unakuwa na mabonge mabonge kwa ndani. Alafu mtindi unakuwa na mchachu, na mara nyingi mtindi hauongezi sukari Wala rangi. Lakini yogurt huwa ni laini yenyewe, yani texture yake ni laini, hata ukiwa unakunywa hivi haina mabonge mabonge kwa ndani. Lakini pia yogurt huwa inaongezwa sukari, inaongezwa na ladha.
Kwa hiyo it means yogurt imetoka kwenye mtindi.
Hapana, ni vitu tofauti. Ndio maana hata nani utengenezaji wake ni tofauti. Kacha ya mtindi ni hii, kimea cha mtindi ni hiki, kimea cha yogurt ni hiki. Kwa hiyo mtindi ukiwekea, hata ukiweka flavor na sukari haiwi yogurt. Sasa Kiswahili cha yogurt sidhani kama kipo Kiswahili kizuri cha kusema yogurt ni nini, lakini mtindi ni mtindi na yogurt ni yogurt. Lakini ile ambayo utaona ina ladha ya vanilla labda strawberry na sukari, ile inakuwa ni yogurt. Hata ndani yake texture yake inakuwa ni laini sana. Yes.
Kitu kingine ambacho kinatumika kwenye kutengenezea yogurt ukiachana na hivyo ambavyo umetoka kuvielezea.
Kitu kingine waga ni kuna kitu kinaitwa stabilizer. Stabilizer ni ina makao mara nyingi inakuwa ni unga unga ambao kazi yake kubwa ni kuzuia maziwa kujikata. Inaweza katokea muda mwingine ukapata maziwa ambao quality yake sio nzuri, nikimaanisha ubora. Maziwa ambao sio mazuri moja kwa moja yatakuletea yatakupatia yogurt au mtindi ambao sio mzuri, unaweza kuwa mwepesi au inaweza kukatika au unaweza uka ferment, yani ile ukavundika maziwa baada ya masaa 12 unakuta bado ni maji. Sasa stabilizer huongeza uzito, lakini pia huongeza ulaini, smoothness ya product zako kwa sasa yogurt, lakini pia inazuia hali ya maji kujitenga kwenye maziwa. Kwa hiyo kwa watu wanafanya commercial production ya, nikisema unamaanisha uzalishaji wa kibiashara wa hizi vitu, stabilizer waga ni kitu cha muhimu sana, kama sio lazima. Na kitu kingine ambacho kinatumika ni ladha mbalimbali. Tuna ladha nyingi nyingi hapa, vanilla, strawberry, kuna ladha za matunda kama maembe, kuna ladha za mananasi ambazo zinakuwa zina rangi tayari. Kwa hiyo ukiweka kwenye yogurt yako utapata ladha ya nanasi na embe. Lakini pia zile common zipo, vanilla na strawberry.
Okay, wewe ni kijana ambaye umeanza hii shughuli ya biashara kitambo tu. Wito wako ni upi kwa vijana ambao wanakutazama, wanatazama kipindi hiki, wanatamani nayo wawe kama wewe? Unawashauri nini vijana ambao wako mtaani na hawana kazi?
Of course wasiogope kujaribu kitu kipya. Kwamba wasifanye kitu kwa mazoea, kwamba kila mtu kimaliza shule anataka ukaajiriwe kufanya kazi benki. No, usifanye kitu kama mazoea, jaribu kitu kipya, fursa ziko nyingi mtaani. Ya, fursa ziko nyingi. Ya, tumesoma lakini tumechagua njia hii hapa, sio kwamba tumekosa kazi za kufanya ndo tukaamua kuuza ingredients, hapana. Kwa hiyo kama kijana ni muhimu kusoma shule, lakini pia kuwa mbunifu na kufanya unachojisikia kufanya ni muhimu zaidi.
Okay, actually tunafanya kazi chini ya mamlaka ambayo ni serikali. Wito wako ni upi kwa serikali ya Tanzania?
Kwenye serikali. Serikali iko sawa, lakini ndio hivyo, vitu vinapanda bei sana na sisi, mimi niko katikati ya labda wazalishaji na watumiaji, nipo katikati. Kwa hiyo ni kwamba mzalishaji kapandisha bei. Sasa mimi katikati hapo siwezi kubaki pale pale, nitapandisha bei. Kwa hiyo serikali ikiangalia tu yenyewe kwa namna gani ya kurekebisha mfumuko wa bei, inatusaidia pia na sisi na mtumiaji wa mwisho.
Okay. Katika kulitangaza soko lako unalitangazaje ili watu ambao wanatazama kipindi hiki waweze kukufikia kwa urahisi?
Okay. Kwa mara njia kubwa tunatumia sisi ni mitandao ya kijamii, lakini pia namna nyingine ni watu kuambiana kwamba mtu akishatumia kitu chako aona kizuri kinamsaidia atamwambia na rafiki yake. Lakini kwenye mitandao ya kijamii tupo Instagram sana sana na Facebook. Instagram tunatumia jina la ingredient center_tz.
Namba za simu.
Namba zetu za simu ni 0783 266 378.
Asante kwa muda wako, mimi nikutakie biashara njema.
Nashukuru sana, karibu pia.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mimi naamini kama ulitufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, na imani umejifunza vingi kuhusiana na ingredients ambazo zinatumika kwenye bakery, yogurt na vitu kama hivyo ambavyo umevisikia toka mwanzo wa kipindi. Ilikuwa ni Kazi Kazi episode ya 14 kutoka hapa Buborang TV, na mimi ni official TVD behind the camera, nilikuwa na director Bubo.
Big shout out ziende kwa Sodox 69 ambaye yeye anakuuzia nguo kali kabisa, t-shirt, suruali za kike na za kiume, cap, raba kali, saa kali. So unachotakiwa kufanya ni kumcheki kwenye akaunti yake ya Instagram, anapatikana kwa jina la Sodox69_fashion. Also unaweza kumcheki kwenye mitandao yako mingine ya kijamii kwa jina la Sodox 69. Unaweza kumcheki Facebook, unaweza kumcheki Twitter, unaweza kumcheki YouTube, lakini pia unaweza kumpigia namba za simu ambazo zinapita hapo kwenye screen yako. Cheki Sodox ili nawe wake kitani kwako. Hii ni Boobarang TV, keep it live babe.